Bibia Zuchu leo hii bwana ameweza kufunguka mambo mazito ambayo aliyokuwa anafanyiwa na bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz. Leo hii ameweza kuvunja ukimya wake na kusema kwamba nimeweza kuvumilia mambo mengi sana kuhusiana na wewe, lakini niliweza kupiga moyo konde nikajipa imani kwamba ipo siku utaweza kubadilika na mambo mengine yakaendelea. Kikubwa zaidi nilikuwa natarajia sana ndoa kutoka kwako, lakini kwako imekuwa tofauti sana. Sina jinsi, wacha tu niweze kutupa haya manyanga kwa sababu nimekuwa nikiumia kwa muda mrefu sana kutoka kuhusiana na hili penzi lako. Watanzania mnachotakiwa kujua kwamba nilikuwa navumilia mambo mengi sana kutoka kwa Diamond Platnumz. Alikuwa ananifanyia vitimbwi na manyanyaso makubwa ambayo kwa upande wangu nikasema kila binadamu hakosi changamoto, lakini kwake ilikuwa ni too much, lakini niliweza kujipa tu moyo kwamba ipo siku ataweza kubadilika, lakini kwake imekuwa tofauti kabisa. Na hii ni baada ya kuona familia ya bwana mkubwa ambaye Diamond Platnumz kuweza kunijia juu na kunisimanga. Kiukweli hii imenikatisha tamaa na imenihuzunisha sana. Sina budi kusema mimi na Diamond Platnumz kwa sasa hatuko tena kwenye mahusiano na haitokuja kutokea tena kuwa na bwana mkubwa Diamond Platnumz kwenye mahusiano. Ameniumiza vya kutosha. Nadhani Watanzania wote mlikuwa mnaona, lakini mtoto wenu nilikuwa napiga moyo konde kwamba nikijipa moyo ipo siku bwana mkubwa Diamond Platnumz ataweza kubadilika, lakini kwake imekuwa tofauti kubwa. Niliwaumiza wazazi wangu, niliwaumiza watu walionipenda, walikuwa wakinishauri kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini niliwaona ni wajinga na wapumbavu. Lakini leo hii bwana kujionea kila kibaya ambacho alichoweza kunifanyia Diamond Platnumz. Hivyo sina budi kuliachia penzi hili moja kwa moja. Na tukirudi katika upande wa comment, mashabiki wameweza kutoa maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na hili swala zito ambalo linaloenea huko mitandaoni. Wengi wamesema kwamba ni bora tu Zuchu umeweza kuachana na bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa sababu alikuwa anakuendesha kwa namna moja ama nyingine, pia alikuwa anakutumia sana tena sana tena sana. Na mwingine ameweza kufunguka akisema kwamba hatimaye leo hii umeweza kutambua thamani yako. Mwenyezi Mungu akusimamie na akuweke vyema dada yetu Zuhura. Bwana, kama ndo mara yako kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi naomba ni subscribe, kulike, pia ushare kwa watu tofauti tofauti. Lakini pia naomba tu nikusiendelea kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, utapata kila update kuhusiana na wasanii wote wa Tanzania. Bwana, naomba nikutakia wakati mwema na siku njema.